Mpaka 3 kamili za asubuhi. Samson Charles mwenzetu yupo kule Kariakoo, tulikuwa tukiongea naye muda ukiwadia hapa aweze kutupa pia muonekano wa kinachoendelea kule. Ngenga za siasa hizi hapa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Milenia 3 UVCCM Kimara.
Naam, kunako ACT Wazalendo, karibu sana.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mhandisi Ndolezi Petro, natokea chama cha ACT Wazalendo, ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, Bunge, sera, vijana, kazi na ajira.
Tume Huru ya Uchaguzi ilikuwa ni pendekezo la kusimamia uchaguzi huu mdogo. Pendekezo hilo lilitoka, lakini
Ngoja kwanza, ngoja, huu sio uchaguzi mdogo, huu ni
Ha?
si uchaguzi mdogo wa serikali
uchaguzi wa serikali za mitaa.
ndiyo, sawa sawa, wala hamna shida. Lakini hoja ya msingi tayari kulipelekwa bungeni hoja na kupatikana kwa kanuni za usimamizi ambazo tume kuu itazitumia, tume huru itazitumia kwenye jambo hilo. Utakuta hili jambo bado halijafanikiwa. Sasa kusema kwamba leo tusifanye uchaguzi ama tusubirie kupata utaratibu ndio tuingie kwenye uchaguzi wakati muda umefika, si sawa.
Aha, lakini Pamba, unakiri hoja yao ya msingi kwamba uchaguzi ukisimamiwa na waziri, waziri atakuwa na maslahi kwa sababu anatoka kwenye chama tawala.
Kwa hiyo waziri hata akiwa na maslahi, kanuni za miongozo zipo, na ndio maana leo hii tunazungumzia kuna rufaa.
Ndolezi unasikia? Ndolezi unasikia bana?
Unajua kaeleza vizuri kwamba kajinadi na kujinasibu hapa kwa takwimu alizozieleza katibu mkuu kwamba wapinzani wameweka 33% ya wagombea nchi nzima, kwa na 77% wanaoenda nao kwenye uchaguzi bila ushindani.
Ndio.
Sasa matokeo hayo yote ya upinzani kuwa na 33% sio kwamba wapinzani wamekosa wagombea. Kwanza ni matokeo yanayotokana na kuminywa kwa demokrasia Tanzania, na hapa kipofu anafahamu.
Do.
Miaka 7 kuanzia mwaka 2016 mwishoni mpaka 2021 nchi hii ilikuwa kwenye giza totoro. Mikutano ya hadhara ilipigwa ban, kulikuwa hakuna mikutano ya hadhara, vikao vya ndani ilikuwa marufuku, ilikuwa kujumuika kuzungumza mambo ya siasa haiwezekani. 2019 Chama cha Mapinduzi kilipola uchaguzi nchi nzima, ni kila mtu anajua. Wanakwenda kumaliza miaka 5, kila kitongoji, kila mtaa, kila kijiji wakiwa ni peke yao. CCM walimaliza ule uchaguzi wa 2019 bila ushindani wa aina yoyote. Wamekuwa wakitumia vitisho kutisha raia.
Ndio.
Naomba nitoe mawazo yangu juu ya hoja ya msingi aliyoileta. Nataka niweke clear na Brother Ndolezi atakuwa ni shahidi.
Ndio.
Demokrasia sehemu kubwa, sababu kubwa ambayo mimi ukiniuliza nitakueleza inachelewesha demokrasia nchini ni mifumo ya vyama vya upinzani kutokukomaa.
Ah.
Hilo ni swala la msingi, lakini limekuwa overlooked kwa muda mrefu.
Na sio kutishwa tishwa kama anavyosema.
Mifumo ya kitaasisi ndani ya vyama vya upinzani bado ina changamoto, na wewe utakuwa shahidi. Viongozi wa upinzani wamekuwa wakitoka. Juzi utamsikia ndugu Lissu ametoka nje kusema uchaguzi ndani ya chama chao uliingiliwa, kulikuwa na mafedha mengi, yanatoka wapi yeye mwenyewe hajui.
Sasa kaka Charles, naona ndugu yangu Antipas ana shift ya agenda kwamba anaongea kwanza na Ndolezi wa ACT Wazalendo,
Kwa hiyo nataka
Ametoa mfano wa upinzani lakini
ndio wa upinzani.
niweke clear. Hoja ya msingi uliyoileta ni kwamba mfumo wa demokrasia umebanwa na CCM, jambo ambalo si kweli. Mimi nimetoa sababu ya msingi ni ndani ya vyama vya siasa hamna mfumo uliokomaa,
Unakubaliana na mimi kwamba mnaenda kumaliza miaka 5 mkiwa na vitongoji vyote, mitaa na vijiji ni peke yenu CCM?
na hili kwa nachosema Brother Ndolezi, nakubaliana na hoja ya msingi.
Unakubaliana na mimi hivyo?
Wengi walikuwa wanachama wa CCM.
baada ya kumjibu
Nadhani wote wengi.
Sasa kusema wote sina proof, Lakini nachojua wengi walikuwa ni wanachama wa CCM.
Basi kama una prove, ngoja nikupitishe kwamba miaka 5 hii inayokwenda kumalizika, CCM ndiyo yenye vitongoji, yenye vijiji na mitaa yote ya Tanzania na wajumbe wote. Kwa watu karibuni 400,000 litoka mitaa yote, vitongoji na vijiji. Unakubaliana na mimi ndugu Antipas kwenye hoja niliyokueleza kwamba mwaka 2016 mwishoni hadi 2021 ilikuwa ni miaka 7 ya giza totoro Tanzania, kwamba kulikuwa hakuna mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika kwa ajili ya kuvikuza vyama vyao, kwenda kuzungumza na wananchi na kupata wanachama wapya. Unakumbuka kwamba mlikuwa CCM pekee yenu ndio mnafanya siasa kwa miaka hiyo 7, au unakongopea hilo?
Lazima tukubali ukweli wa wazi kwamba kwa sehemu kubwa ilihitajika chama chetu kufanya marekebisho kwenye baadhi ya maeneo, na ndiyo maana ndugu Rais alielekeza mfumo wa falsafa ya 4R baada ya kuingia.
Hakuna kubaliana, tulimaliza miaka 7 vyama vya upinzani vikiwa vimesiginwa na lengo la CCM ilikuwa ni kuviua visionekane kabisa, visifanye shughuli za kisiasa.
Chama cha Mapinduzi
Tumetoka, nisikilize, tumetoka kifungoni. Tena ACT Wazalendo imesajiliwa mwaka 2014 ikaingia kwenye uchaguzi 2015, kinataka kwanza kujijenga, kikakutana na hakuna kufanya shughuli za kisiasa. Tumepitia miaka 7 giza. Sasa hivi tumetoka kifungoni, tuko barabarani, tunaendelea kupambana kutafuta wanachama. Tunakuta watu wamekata tamaa kwa kiwango kikubwa, tunakuta vitisho ni vingi, raia hawana uhuru wa kuishi kwa sasa. Kama nilivyosema, mambo ya tekateka yameongezeka ambayo hayawapi watu uhuru wa kuamua kila wanachokitaka. Imekuwa ni nchi ambayo badala ya kusema tayari ilishapiganiwa na kina Mwalimu Nyerere kuipatia uhuru wa bendera, tujikite na kufocus kwenye economic transformation na mifumo ya kiuongozi. Imebaki watu wana focus, hasa Chama cha Mapinduzi, kupambana na wanaokuwa ili waendelee kusalia madarakani. Kwa hiyo hoja ya msingi ambayo tunapaswa kukubaliana sote, mimi na wewe kwamba bila kujalisha itikadi, tunapaswa kutambua wewe bado kijana sawa na mimi, sisi tuna wajibu. Halo?
Pamba.
Sisi tuna wajibu kama vijana wa kuhakikisha taifa hili tunalipigania kwenye nyanja za kiuchumi. Tuweke mawazo yetu kama vijana, tuhakikishe tunatengeneza taifa lenye uchumi jumuishi. Mama ntilie, bodaboda, mkulima, daktari, engineer na kila mtu anayefanya shughuli apate matunda ya kazi yake.
Naam.
Huo ni wajibu wetu. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunafanya political reform, tuweze kupata katiba mpya itakayoleta haki kwa wananchi na kila mmoja awe huru na mifumo ya uchaguzi.
Sawa sawa.
Tunaona tuna mifumo yetu ambayo tunaita tuna muhimili wa bunge, tuna muhimili wa mahakama na wa serikali, lakini bado kuna namna, kuna legalega. Ni hoja ambayo inabidi tuikubali, tuipambanie, tukaifanyie kazi. Nakupa mfano, bunge la sasa hivi ukilipima,
Sawa sawa. Kwa kumalizia.
ndio.
namalizia, ukilipima bunge la sasa hivi ukipita nchi nzima, mimi afadhali na nimepata fursa ya kuzunguka Tanzania, karibuni kila wilaya nimefika. Wananchi wamekata tamaa, hawana imani na bunge lao, sio mvuto tena kwao, wakaona kwamba ni sehemu ya uwakilishi wao. Kwa sisi vijana, bila kumumunya maneno, tunao wajibu wa kupambana kuhakikisha tunakwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kulipa meno, liwe ni bunge la wananchi, lireflect yale matarajio ya wananchi kwamba ni eneo la uwakilishi wao. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hupaswi kuyafumbia. Mifumo ya kidemokrasia ni sisi vijana sasa tupambane kwenda kuiweka iwe sawa.
Naam.
Tukikubaliana katika hii hoja, tutaanzia mabadiliko kuanzia ndani ya system.
Tumalizie na Pamba. Tumalizie na Pamba.
Maana yake tutalididimiza taifa.
Pamba tumalize na wewe.
Ninakubaliana na hoja ya msingi kwamba kundi la vijana ikiwemo vijana wa CCM, vijana wote nchini wanapaswa kushughulika na ukombozi wa kiuchumi, wanapaswa kuwa mstari wa mbele kudhibiti masuala ya unyonyaji, rushwa na ukandamizaji, Ambayo kimsingi ukiangalia founding principles za chama chetu, hiyo ndiyo misingi inayoelekezwa kufuatwa na vijana na wazee ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Brother Ndolezi alichokisema ni hoja isiyo na ubishi kwamba yako masuala tunakubaliana kwa pamoja kwa umoja wetu, kwa sababu ya umoja wa kitaifa. Ni lazima tuunge mkono na tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Lakini hoja pia ninayotaka kuiweka wakati namalizia, ninataka kumkumbusha Brother Ndolezi kwa historia ndefu ya nchi yetu ilipopitia mpaka hapa tulipo, na kwa nini bado ninaendelea kuamini chama hiki cha Mapinduzi mlengo wake ni kuhakikisha tunakuza demokrasia nchini, pamoja na ukubalifu kwamba wako viongozi wenye mitazamo tofauti tofauti ndani ya hivi vyama.
Ndio.
Si tu ndani ya CCM, hata ndani ya ACT Wazalendo wako wahuni, ukienda Chadema wako wahuni, ukienda CCM wako wahuni vile vile.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa hoja ya msingi ni kwamba kama viongozi lazima tukubali nyakati kubwa za nchi yetu ilipopitia hapo nyuma, CCM imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunapata demokrasia na tunaukuza wigo. Na mfano wa kwanza nimekutajia mfano wa mwaka 82, na kipindi kile ukumbuke mwaka 92 samahani, na kipindi kile ukumbuke chama kilikuwa ni kimoja.
Sasa
Ingeweza kusema kipindi kile mapema mno kwamba tunachukua mpira tunaweka kwa pani.
Ndio.
Lakini nakubaliana na ukweli kwamba katika nyakati fulani fulani wako viongozi ambao hawaheshimu misingi ambayo tumejiwekea, si ndani ya CCM tu, hata katika vyama vya upinzani, na tena huenda ni wengi kwenye vyama vya upinzani kuliko CCM. Hata CCM kwa sababu imeshika mamlaka, ni rahisi ukatazama ukasema pale kuna changamoto, lakini huwezi kujua kama Chadema kuna changamoto kama Lissu hajatoka kuzungumza.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.